Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Keko B wenye nyumba zaidi ya 400 wanakumbwa na kero kubwa ya maji mengi kutuama kutokana na wakandarasi waliojenga barabara ya lami ya Chang'ombe kutoweka mitaro ya kuzuia maji. Wakazi wa eneo hilo wakizungumza na Kurasa wameiomba serikali kuitatua kero hiyo inayotajwa kudumu kwa zaidi ya miaka 50 sasa.
Hizi kero ni kero za kudumu. Sasa cha msingi ni Mheshimiwa Diwani ajitahidi kufanya kila njia, kwa sababu utakuja kuona kata zingine za wilaya ya Temeke kuna maendeleo sana. Mitaa yao ina lami, mitaa yao ina taa, ina mifereji, lakini sisi hatupati hivyo vitu.
Mvua ikiwa kubwa, maji nyumba zote zinaingia maji hizi. Wewe si unaona mimi nyumbani kwangu pale jirani pale nimejenga kiukuta kile kwa sababu ya maji. Na tumeshatoa malalamiko yetu kwa wakubwa hususan diwani. Mimi mwenyewe nishawahi kumfesi diwani akaja mpaka hapa, lakini mpaka leo hamna msaada wote.
Mimi ningeomba serikali iliangalie hili, watengeneze mifereji. Kuna mtaa uko hapa nyuma unaitwa mtaa Ngomati, na kuna mtaa mwingine uko hapa nyuma unaitwa mtaa wa Maendeleo. Watengeneze mifereji kwa sababu mtaro mkubwa uko mita 100 tu mbele hapo.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa wilaya Longido mkoani Arusha wameishukuru serikali kufuatia ujenzi wa shule maalum ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Arusha, ambapo serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 3 kukamilisha mradi huo, hatua inayotajwa kuongeza mwamko kwa wazazi kuwasomesha watoto wao na kuondokana na vitendo vya kuozesha watoto wa kike wangali wadogo.
Shule hii ni ya jinsia moja ambaye ni watoto wa kike. Kwa hiyo sasa hivi macho, masikio ya wafugaji ya jamii wote wanaisubiri shule hii ifunguliwe. Wanajua ni watoto wa kike tu ndio wamejengewa shule hii, madarasa haya.
Ni faraja kubwa kwa Wamasai kwa sababu kweli sisi Wamasai tumekuja kujiona kwamba tulikataa neema mwanzoni, kwamba hatukuwa tunajua kwamba elimu ina manufaa gani, lakini kwa sasa hivi kwetu sisi ambao tumeona kidogo tunamwaga elimu, tunaona kwamba Wamasai nao wameamka sasa.
Kwa sasa hivi majengo yako kwenye hatua mbalimbali. Kuna majengo yako kwenye finishing, kuna majengo ambayo yako kwenye hatua za msingi, lakini kuna majengo ambayo yako kwenye hatua za boma, hususan kwa upande wa mabweni na bwaro pamoja na ukumbi.
Alionekana ni fundi mzuri kwa sababu alishasimamia miradi na kutekeleza miradi mingine vizuri. Kwa hiyo tulishauriwa kwamba hata huyu anaweza akamaliza kwa wakati. Tunakuja kugundua hapa katikati kwamba kumbe ana miradi mingine ambaye haijakamilika maeneo mengine. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mara yuko kule, mara yuko huku.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga katika soko la Kariakoo mkoani Dar es Salaam wamelalamikia tozo mpya ya ulinzi, ambapo kwa sasa wanatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 30,000 kwa mwezi. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema tozo hiyo imekuwa kubwa mno kuliko namna ambavyo wanaweza kuumudu, hali ambayo imekuwa ikiwapelekea kukwamisha biashara zao.
Tumeletewa taarifa tu ya bila kwamba kukutanishwa sisi na wao kwamba kuanzia mwisho wa mwezi huu tutaanza kulipia meza shilingi 30,000. Jambo ambalo sisi kiukweli linatukeleketa kwa sababu sisi ndio wadau, walitakiwa wakae na sisi watuambie.
Kwa hiyo sisi kama wadau, kama wafanyabiashara ndogo ndogo, hatukubaliani na hilo. Tukae tujadiliane. Maana sisi kwanza hatujaenda kulalamika kwamba kuna changamoto ya ulinzi tunaibiwa. Iweje watuletee ulinzi? Halafu sasa mimi mlinzi anakaa hapa, walinzi wao wanazurura, akitoka nyuma huku wakakata meza yangu wakaiba vitu, nani ananilipa?
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.